Nyanda hilo baba.
Twende kwa hilo kipa hilo.
Bonge la kipa hilo Jefferson.
Ni bonge la kipa hatari.
Jamaa anasema, Ahmed Ally anasema ukimwangalia unamwona Alisson Becker kabisa.
Eh? Eh? Bwana wewe, eh?
Kwanza umri wake bado unamruhusu kucheza miaka 29.
Dogo. Na makipa unajua kwa
Basi admin wa Simba
Kwa miaka 29 ni dogo,
makipa huyo ni dogo. Makipa wanacheza mpaka miaka 40, miaka 43 kwa kina Buffon hao.
na anatumia miguu yote.
Ndio.
Na soka la sasa hivi nataka watu wafanye nini? Wafanye build up kuanzia huku, kuanzia chini kwa kipa kwenda mbele. Kwa hiyo mguu wa kushoto ukimpa mali nakaa, mguu wa kulia mali nakaa.
Yupo inakaa.
Yes, na watu wanaondoka.
Anaanzisha.
na kwenye mikono anaruka pande zote, kushoto anaruka na kulia anaruka vizuri.
Sasa kama miguu inafanya kazi, kwa nini mikono isifanye kazi bwana? Mkule vipi bwana?
Na kwanza picha linaanza ametokea timu gani? Anzia hapo, takwimu zao, takwimu kwani. Ametoka wapi?
Kwanza ligi ambayo amecheza ni Serie D kwa upande wa Brazil.
Ah, Serie D.
Serie D, Serie kama daraja la 4 hivi.
Yaani hapa kwetu ni kama daraja la ngapi? Kama la 4 yani.
Ni daraja la 4 kwa sababu
Lakini la 4 la Brazili sio la kitoto.
Brazil huwezi kutulinganisha na sisi.
Wewe bwana wewe. Huyu katoka daraja la 4 Brazili.
Sisi unaweza kuwapeleka Yanga kule wakacheza au Simba wakacheza hilo daraja.
Eh. Hivi Yanga au Simba kule ukizipeleka zinaweza kupiga daraja la 4 kule.
lakini pia
Mbona hapo wewe umecheka?
Watu wameguna, wamekataa.
Ah, wale.
Wajumbe wamekataa.
lakini katika timu ambayo imetoka
Eh bwana. Eh ndio.
msimu uliopita wa 22-23 amefanikiwa kucheza michuano mbalimbali ikiwepo ligi ambayo ndio ya Serie D, lakini na vikombe vingine kama ambavyo sisi tunavyo sio FA na vikombe vingine kama mashindano manne hivi, ambayo ukijumlisha mechi zake zote anapata mechi 21 ambazo ameperform msimu ulioisha kabla ya kuja Simba, michezo 30, ameruhusu goli 35 na akiwa na clean sheet 3 tu na dakika 1814 ambazo amezitumikia akiwa na hiyo timu. Dakika amepata za kutosha. Sawa. Na ukiangalia story yake kuna timu nyingi ambazo ameenda kwa mkopo. Sawa, tunaweza tukaziongea hapa tukatumia muda mwingi sana, lakini tutaangalia tu kile ambacho ametoka kufanya hivi karibuni na kimepelekea Simba kuweza kumchukua.
Ndio.
Mitandaoni imezua gumzo sana kutokana na michezo ambayo amecheza na magoli ambayo ameruhusu.
Wanataka nini watu wa mitandaoni huko?
Ukija kutafuta wastani wa michezo ambayo amecheza na magoli ambayo ameruhusu, ni kila mchezo anakuwa na wastani wa goli 1.8 ambayo ki approximate ni kama goli 2 kwenye kuruhusu magoli. Clean sheet 3 katika michezo 21 si kitu kizuri. Japo watu wanakuja kwenye saves kwamba inawezekana anasanya save nyingi na nini na nini. Ukiangalia sasa hivi tuzo nyingi za magolikipa wanapewa kwa clean sheet. Na ukitaka kusema saves, golikipa ambaye idara ya magolikipa ambayo imeongoza kwa saves Tanzania ni Ruvu Shooting. Saves 138 na wako wapi? Na idara ambayo imeongoza kwa saves chache katika ligi kuu Tanzania bara ni idara ya Yanga chini ya Diarra, save 47. Nani amechukua Golden Globe? Kwa hiyo mwisho wa siku tusubiri tuone, tusimalize maneno, lakini huyu ndio golikipa mpya. Lakini mimi naelewa kitu kimoja. Manula yuko majeruhi na ndio golikipa namba 1 wa Yanga, wa Simba sorry. Na katika hilo ameanza kurecover, nimeona clip zake akianza mazoezi mepesi. Kwa hiyo lazima utafute mtu ambaye atashikilia, halafu Manula akija unaelewa kabisa atakuja kuchukua namba yake. Lakini mimi ningependa apatikane mtu ambaye atamchallenge Manula hata akirudi astruggle kupata ile namba. Inawezekana, mimi sijamuona, nimeona clip tu, baadhi ya clip, lakini tumpe muda aje, tutamuona. Lakini pia inawezekana hata huko alikotoka ulinzi haukuwa mzuri pia. Hatujui timu ambayo alikuwa anacheza ulinzi ukoje, kwa sababu ni goli nyingi sana wanaruhusu. Simba tunajua kwenye ulinzi wako vizuri. Sawa, kwa hiyo kama yeye atakuwa anaepusha makosa binafsi, inawezekana akawa vizuri kwenye goli na akaperform vile ambavyo watu. Hizi ni namba na hii ni michezo ambayo imepita.